Ya rohoni, mtu ndani ya moyo wake. Kuna watu hapa alikuwa na nguvu, ndiposa nakwambia tunapoimba wimbo huu njoo, sikulazimishi, lakini kuna watu vipawa vimepotea, kuna watu karama zimepotea, kuna watu hawako vile walivyokuwa kiroho, lakini tunaimba kwa sababu ya roho ya mazoea, ya kumzoea Mungu kama shemeji yao, ya kumzoea Mungu na kuona tu kwamba yeye yuko sawa. Hebu sikiliza mpendwa, hii ni kwa faida yako. Mimi sikulazimishi, kwa faida yako wewe na Mungu, maana unajua ulivyokuwa, ulivyo, unajifahamu fika. Ezekieli anaona mto. Mungu anatamani tuwe na mafuriko ya ndani, lakini leo unajua ni rahisi mtu kugundua anaumwa homa akaenda kutibiwa, sio vibaya. Ni vizuri mtu akagundua wengi, lakini kwenye mambo ya kiroho mtu anajiona kabisa amekuwa na ukame, mtu anajiona kabisa hana lile bubujiko, mtu anajiona kabisa nguvu zake ni kidogo, anajiona kabisa ndani ya moyo wake anajifahamu fika. Lakini tunaimba, mtu anawaza mito ya maji yaliyo hai kweli imo ndani, kweli ndiyo nguvu ya kiroho. Mbona uko hivyo? Mbona hata ibada zinakushinda? Mbona hata kuomba huwezi kuomba hata lisali moja? Hiyo nguvu umeipeleka wapi? Imekwenda wapi? Na kwa sababu nguvu za kiroho tunapewa na Bwana, hatupewi na mwanadamu. Leo nafasi inatolewa, Mungu anafanya kazi na neno lake. Biblia inasema analituma neno kwa ajili ya uponyaji, lakini mwingine neno linapotumwa anakaushia, anajiona mimi niko sawa, anajiona tu niko sawa, wakati anajua kabisa hata kuomba kwa dakika 30 shida, hata kuomba kwa kima cha chini cha kibibilia cha saa moja hawezi. Hebu tunapoimba wimbo huu tafakari, chunguza mwenyewe. Ndio maana nimeacha dakika za kutosha pale ili tupate muda wa matengenezo, tupate muda wa Bwana kutuhudumia roho zetu. Bwana anakujua. Kanisa haliendi hivi. Leo nguvu za kiroho zimekuwa kidogo sana kwa watu, lakini hawaoni kama ni tatizo, hawaoni kama ni shida. Anajua tu bora nimetubu, haina shida. Lakini Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, ni nguvu za kiroho.
Sogea mbele hapa, sogea mbele hapa, sogea.
Hebu tafakari, hebu fikiria, hebu unapoimba maanisha, maana tuko mbele za Bwana. Mimi sikujui, sikuelewi, hunielewi, lakini Bwana anatujua ndani ya mioyo yetu. Na Bwana bado anataka watu awahudumie, na Bwana bado anataka akurudishie vilivyopotea.
Wakati
Karama ulizokuwa nazo leo ziko wapi mpendwa? Leo ziko wapi? Uko wapi?
jijue,
Ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi? Nani amekuchukulia?
jielewe.
Nani amekuibia? Nani amechukua? Mbona uko hivyo ulivyo? Hata nguvu za kiroho za kutosha huna. Iwe ni hamu ya kusoma neno la Mungu huna, iwe ni kiu ya kusoma Biblia hauna. Una kiu za kuangalia michezo ya redio, una kiu za kuangalia vitu vingine na magazeti ya udaku. Hiyo nguvu unaishi. Ukiona sababu, maana sio mimi nayekuhudumia, ni Bwana ndiye anayekuhudumia.
Wakati ukiwa mgonjwa, ukiwa na shida yoyote, Roho wa Bwana anaposhuka asikupite na wewe. Ukiwa na shida ya aina yoyote, Roho wa Bwana anaposhuka asikupite na wewe. Ukiwa mgonjwa, ukiwa na tatizo la aina yoyote, maana Roho Mtakatifu anakwenda kushuka. Anaposhuka akuhudumie na wewe. Wakati wimbo unaimba, unasogea hapa mbele.
Kwa mikono yako mbele za Bwana, imba kwa kumaanisha.
Asante Bwana, asante Mwokozi Yesu. Asante, amini Mungu amefanya. Nataka niombe na matasa. Yawezekana upo mtu tasa, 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 tasa. Unahitaji watoto, una mume, kaa hapa tukuombee. Wakati majira kama haya, Yesu kama hajarudi, utakuwa unanyonyesha mtoto wako. Unajaribu na utasa. Kama upo mchungaji, mama, yawezekana ni tasa wa watoto, unataka watoto, Mungu anaweza. Weka mikono yako kwenye tumbo la kizazi. Weka mikono yako kwenye tumbo la chini la kizazi. Usiweke kwenye tumbo la chakula, weka kwenye tumbo la kizazi. Amini katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hapatakuwa na mtu tasa. Ewe roho ya utasa, pepo uliyekaa kwenye kizazi, achia kizazi hiki na amuru mishipa ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo la kizazi lifunguliwe kwa jina